Wamatube, Wamatube, mabongo wako wapi mwana na hapo hivyo? Mimi nawaambia hakuna, hakuna, barabara ni safi. Wananiambia wewe enda, wewe enda. So nilipata favor, ni favor. Si ni favor ilikuwa hiyo. Si ni Mungu alinilinda. Mara nyingi niliwapata na sometimes niliwapata wale ambao ni wabaya wanakula mayai yangu. Walikuwa wanakula. Naambia mzee, tuko njaa. Hatuna ubaya na wewe lakini najua tuko njaa. Unapigia huyu, unapea huyu, unasema leo wamekula tatu lakini haisuru na tunaenda. Kuna wakati hata wangeninyang'anya. Anakuambia piga moja, tengeneza. Anakuambia basi tembesha. Tembesha na akulipi. Sasa utafanya? So hayo ni mambo ambayo nilikuwa ninaona hapa na pale. So hicho ndicho kipindi sasa katika hiyo hali ya kuzoeana nao mpaka sasa hata wakati nimeokoka mimi ningepita tu. Bwana asifiwe. Ningepita hata unawakuta wanakusongea. Unajua kwa barabara ukipita wanakujanga ina triangle way. Ina triangle kwa barabara. Wakati unaenda hivi umefika katikati, hujui mmoja anatokea wapi kama na hapa, mmoja ndiye anakuface na mwingine anatokea upande huu. Sasa walikuwa wanakuja kama triangle, wananichungulia kwa macho, ni Wamatube. Wanaondoka tena, wananiambia kukoaje hapo nyuma? Hakuna kitu. Mimi nasonga tu. Sometimes ingekuwa na baisikeli wanasongea kwa barabara kutaka kushika baisikeli. Wamatube ni aje? Unajua mzee tuko njaa sasa. Leo hakuna kakitu. Nikamwambia hata mimi upande wangu sikuwa leo. Sawa, okay, sawa. Tupe wenda, wenda tu. Lakini naamini Mungu alinilinda. Bwana asifiwe. Na wenzangu walikuwa wanagongwa, wananyang'anywa mayai yote inaenda na ndoo. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alinihifadhi. So hicho kipindi ningepita nakaa kanisani usiku nikiomba peke yangu, natembea ndani ya kanisa usiku giza, maana sasa singeasha taa. Unaasha taa za nini kuwaste taa na wewe ni mtu mmoja? Bwana asifiwe. So hiyo ni stima unaumiza tu. So ningetumia tochi yangu kusoma Bible na taa sasa uwasha kama hizi zote na uko peke yako, kusema ukweli ina make sense. Imagine hiyo pili ilipo yote kwa sababu yako. Na nilikuwa naogopa maana kanisa ilikuwa karibu na njia. So ukiasha taa viosi unaona unaangaliwa kutoka nje, wanaona kuna mtu ndani, ama wanaangalia kanisa wanaona okay ni kamoja, unaweza cholewa. So nilikuwa nazima naomba kwa giza. Katika hiyo hali ya kuomba, the more ninaomba, the more mambo yanaharibika. Nikawa nashindwa, Mungu, ni kuanguka nilianguka ama ni kuomba siombi vizuri? Hicho kilikuwa ni kile kipindi Mungu anasonga mbali kidogo. Hebu tuwekee kitabu cha Acts 17, tuangalie mstari wake ukiwa ni ule wa 17:26. 17:26. Maandiko yasema hivi, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu. Bwana asifiwe. Ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa. Kupapasa unajua ni ile kipofu anafanya hivi, kujaribu kugusa kitu mahali kiko. Tunatafutanga Mungu kama kupapasa. Yaani kwa imani tunajua yuko. Bwana asifiwe. Na ili hali hakuna mtu anamuona. So ingawa ni kwa kupapasa wakamuone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Bwana asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe katika kila hali. Mungu yuko pamoja na wewe katika kila kitu ambacho unafanya. Lakini unapitia mambo mazito, unapitia hali fulani katika maisha yako, na ilihali bado yuko. Bwana asifiwe. Na ilihali yuko. So huwa anajificha kidogo. Yuko pale kukuprotect, lakini kwa hali zako, kwa mambo yako mazito, haumuoni hata kidogo. Haumuoni hata kidogo. Hakuna mahali ambapo anaonekana katika maisha yako. Unajaribu hata kuelezea watu ya kwamba Bwana asifiwe, unajua mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mwenye unaambia kwamba ameokoka anaishi nyumba nzuri, na wewe saa hiyo umefungiwa. Saa hiyo hata ndio nikiateka landlord agents wamekuja kukusomea asubuhi. Bwana asifiwe. Wamekuja wanakusomea kabisa. Wanakusomea. Tulipitia kipindi kama hicho ambacho mpaka unajaribu kufunga mwenye ploti. Akikuja unamfunga, unasema hata nitoa kwa nyumba yake na pesa yake unayo, sasa unafanya nini? Unamfunga kabisa, unafanya maombi kwa nyumba, unasema Father, I believe in the name of Jesus. Akikuja leo naomba asinione vizuri. Yani unajaribu kuomba akikuja Mungu amconvince ili mambo fulani asifanye. Lakini akifika anakutoa. Iko nini? Anakutoa na unatoka tu hivi anakuwa. Lakini uzuri alikuwa ananipeanga nafasi, ananiambia chukua nguo mbili tatu. Sinaona alikuwa caring.
Chukua nguo mbili tatu, unatoka tu, unaenda hivyo na unapiga malapu yako hapo. Kuna kipindi ambacho nilikaa muda mrefu sana nje, na ulikuwa muda mrefu, muda mrefu kabisa kwangu, muda mrefu ambao hata nikitacha mbele yako unaweza fikiria kwamba ilikuwa jokes. Mimi nilifika mpaka mahali ambapo ushawahi fungiwa nyumba, unafungiwa, unaenda hii ploti juu sasa unahubiringa, wanakuona mitaani unahubiri hapa na pale. Bwana asifiwe. Wewe ni mhubiri. Na sasa umehama umeenda hapa, unakaribisha, oh, mtumishi wa Mungu. Hata in fact ile nyumba ndio nzuri. Ile nyumba ndio nzuri ile. Anakuchagulia nyumba nzuri, unaingia. Na ndani unalia unasema, Bwana nisaidie nipate pesa ya huyu mtu kila wakati. Bwana asifiwe. Ikienda miezi miwili tatu, anaona tena huyu mtu alipi vizuri. Unaona akiangalia vile kunaenda, anakuja na kuambia sitaki vita na watumishi wa Mungu. Na hata hiyo ya mwezi huu sitaki. Tafadhali enda tu. Enda tu. Unapepa vitu, unaenda kwingine. Unakaribishwa vizuri, vizuri, the same same way. Kuna heshima. Huyu ni pastor. Huyu ni pastor, wacha akae ile nyumba. Ukiingia hapo miezi tatu nne unakuwa na deni yake. Walinifukuza, mmoja alikuwa 7,000, mwingine 8,000, mwingine elfu ngapi, mwingine 16,000. Walikuwa wananifukuza hivyo tu mpaka nikafika nikasema sikompoi nyumba tena. Kwani kila wakati nitazunguka kila wakati. Nikapeleka vitu mbali kwa brother yangu mwenye alikuwa amejenga kwake somewhere, nikaeka huko. Sasa nikarudi. Nilikaa, nilikuwa nakaa na soja kanisani. Soja wa church. Alikuwa ananipea nafasi kanisani ndio. Sasa ikawa ni kama ni maombi yoro tu. Na naamini kipindi Mungu alikuwa ananitengeneza. Ninaomba, nikiamka unaona tafuta mahali unaoga. Mungu akanisaidia mahali nguo zangu zinakaa hapa na pale. Hizo ni vipindi, Bwana asifiwe. Lakini kile akikutoka ndani yangu hata katika hiyo hali ni kwamba Yesu Kristo simwachi. Bwana asifiwe. Na hicho kipindi ilikuwa ni season ambayo Mungu aliniambia niache. Nimemwambia nimefanya ice cream, mimi sijaachiliwa na mtu. Nimeishi kujilinda tu, biashara yangu hapa pale, ujanja wangu, pesa inaingia. Mungu akafika mahali akaniambia sasa wachana na hiyo, nataka unitumikie. Hii kuwa kipindi rahisi kuacha. Nililazimisha mpaka akafika mahali akaniambia hukusikia vile nilikwambia, ilibidi nitii, niache kazi na kila kitu, sasa ni kumtumainia. Na ukweli amekuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Lakini kuna hicho kipindi hapo mwanzo, unaona amenikataza na nyumba, unafungiwa, unafanyiwa mambo hapa na pale, huna eni. Bwana asifiwe. Hicho ndio kile kipindi maandiko yanasema ya kwamba bado kitambo kidogo, ukiangalia umuoni, alisema amunioni, kila alikuwa anamaanisha ni katika ile hali ambayo unapitia utamuona Mungu yuko na amekulinda, amekuprotect. Bado kitambo kidogo, huu ni ule muda ambao unapata wana wa Israeli wametoka Misri, ni Mungu amewaambia twende wapi? Kanani, si ndio? Katika njiani mapito ndio hayo, wanapitia mambo mazito. Mungu anakaa kana kwamba haoni, hayuko nao na iliali yuko. Bwana asifiwe. Anawaleta mpaka jangwani, wanateseka, wanapitia. Unajua sasa yangu inaweza kuwa ni hiyo ya nyumba, na wewe kuna chako. Kila Mkristo ako na barabara yake. Kuna wale wanapitia magonjwa, kuna wale wanapitia mambo ya financial, school fees hapa na pale na mambo mengine. Uenda labda uko kwako well, na Mungu anajanga okay, wewe una kwako, kuna lingine, kuna moto hata wewe utakalia. So majaribu haya yako magumu sana katika maisha ya mtu. Hebu tuwekee kitabu cha First Peter 4, First Peter 4. Tuone hapo ya kwamba kuna jambo hapo ningelipenda tukaweza kuangalia katika jina la Yesu Kristo. And I believe that God will help us. 12, verse 12. First Peter 4 verses 12. Maandiko yanatuambia hivi. Tunaposoma kwa pamoja. Mstari wa 12, wapenzi msione kuwa ni ajabu ule msiba. Unaona? Msiba unajua ni jambo la kufiwa na mambo mengine, si ndio? Ule msiba ulio kati yenu, ina maana mambo yananing'inia katika maisha yetu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu. Bwana asifiwe. Ili jina ambao kwa Kiswahili hapa ni kama linakosa. Ukiangalia katika James 1, sisema uende usiende hapo kwanza. Ukiangalia katika James 1 inasema ya kwamba Mungu ajaribu mwanadamu. Bwana asifiwe. Lakini neno ambalo linalokosa mara pale ni test. Kila ambacho kinazungumziwa hapa ni test. Kila Mungu analeta katika maisha yetu ni test. Kama vile pale shuleni unapata kwamba mtoto ndiye aende darasa lingine, kuna mtihani. Akishapita huo mtihani anaingia to another level of the class. So kila ambacho kinazungumziwa hapa ili kwa jaribu, ili ni jaribio. Ni jaribio linakuja kwa jaribu kama kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho.
Mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili pia katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Bwana asifiwe. Mfurahi kwa shangwe mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo, ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu unawakalia. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia ya kwamba haya ni majaribu tunayopata mbalimbali katika maisha yetu. Na mpendwa, wacha nikwambie, kuna wakati nilifundishwa mafundisho kama haya na si kuwa katika hali ya teso lolote katika maisha yangu. Na sometimes hata ningeketi kanisani ninaona ni kama hilo neno sio langu. But I want to assure you, wakati yalianza kutokea kwa maisha yangu, nilikuwa na reflect back. Hii kitu tumewaifundishwa, tumeiambiwa ya kwamba kuna wakati unapatikana katika moto kama huu. What do you do katika wakati huo? Unakumbuka yale mafundisho yote yanakusaidia kwa utukufu wake Mungu. Maana sifiwe. So haijalishi wewe ni gani lile ambalo unapitia katika maisha yako, mambo ambayo ni mazito, mengine yanakuja na unagundua ya kwamba usipochunga ni rahisi useme ya kwamba hii wokovu nimeniletea shida, na ufike mahali umwache Yesu Kristo. Hapo umeingia kwa mikono ya shetani vizuri, atakutafuna mpaka mwisho. Maana wakati wowote umetoka kwenye test, what will happen? Test ile ambayo Mungu ameleta katika maisha yako, kile kitakachofanyika ni kwamba utakuwa eneo moja. Bwana asifiwe. Ukifika mahali useme ai, ili mami sitaki, wacha nikae tu hivyo, sitaki haya mambo hapa na pale. Unapata kuna gharama Mungu anataka ulipe, ufanye hiki na kile. Moto unapoinuka, maana anytime unataka kufanya something greater kwa sababu ya Mungu, shetani huja kutingisha, huja kutingisha ili akurudishe nyuma. Na ukigive up usiendelee kufuata kile ambacho Mungu anataka, utagundua ya kwamba unarudi nyuma. Na ukisharudi nyuma, kile huwa kinafanyika ni kwamba hauwezi ukasonga katika lile darasa lingine. Miaka ambayo sisi tulikuwa tunasoma si kitambo sana, ni 2007 kwenda nyuma, wakati tulikuwa katika madarasa. My friend, ulikuwa unapata kuna mwanafunzi, kama kuna rafiki yangu alikaa darasa fulani muda mrefu sana. Muda mrefu. Tulianza na yeye tukapanda, akaanza kupaki hapo class 2, nikapanda nikaenda 4, nikipanda hivyo pole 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 pole. Ilifika mahali this brother alibaki nyuma classes kama 4. Nikamaliza primary, nikawa nimeenda, nikaendelea nikaendelea mpaka wakati hata nimemaliza shule, nimepanda nimekuja Nakuru, yeye bado ako shule. Lakini baadaye nashukuru alikuja akamaliza. So unaona wakati huo wetu unaona ya kwamba kama haujapita darasa huwezi enda hilo lingine, kama hujapita mtihani huwezi enda. Bwana asifiwe. So hayo mambo Mungu analeta katika maisha yetu ili kwamba tuweze kuingia katika viwango vipya, si ndio? Tuweze kuingia katika viwango vipya vya maisha yetu kwa utukufu wake Mungu katika jina Yesu Kristo. Na unagundua ya kwamba hiyo ndio time unapata ya kwamba usipochunga unaweza ukaona ya kwamba Mungu hayuko upande wako, hayuko upande wako kwa sababu ya yale ambayo unapitia hapa na pale katika maisha yangu. Katika pia safari yangu ya uinjilisti, Bwana asifiwe. Nilipoanza mimi niliwaambia ya kwamba niliokoka wakati ambapo niliokoka after kuokoka 3 months time nikawa nimeingia katika evangelism, kuhubiri mitaani. Hiyo ndio time mimi nilianza, maana niliingia kama kenye nilikuwa nauliza Mungu, ni nini nitakufanyia kama shukrani kwa sababu ya kile ambacho umenifanyia kuniokoa. Nilikuwa na furaha nyingi sana, nilikuwa na amani nyingi sana katika moyo wangu. Nikawa nauliza Mungu, nitakufanyia nini? Na ni swali nilikuwa najiuliza kila siku, what will I do? Ukisoma katika Psalms, hilo swali liko mara pale Psalms 116 verses 12. Maandiko yanatuambia ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. So nilikuwa nasoma ile andiko alafu nauliza Mungu, nakulipa na nini? Pesa ni zako. Hata nikikupa pesa kuna wenye anatoanga mingi zaidi. What will I give you? Nilikuwa natamani yani nifanyie Mungu kitu kitakachomfurahisha. Maandiko yanasema ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea. Alafu ndipo somo mstari uliofuata, nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake. Kikombe cha wokovu ni wokovu ambao ulishapokea Yesu Kristo. Kutangaza sasa ule wokovu. Bwana asifiwe. Nikapata jibu mara pale ya kwamba the only thing nitafanya kwa huyu Mungu wangu ni kwenda nihubiri injili. Na sikujua hicho ndio kilikuwa ndani yangu. Bwana asifiwe. Mimi ningetoka tu, niliwaambia kwamba nilikuwa natoka tu, sasa umeokoka miezi 3, hata ushajua kushikanisha mistari ya Biblia na maneno kweli? Hakuna.
Hata nikisema niongelelee hiyo utagundua nataja scripture kama ya Danieli na kitu naongea kiko dunia ingine. Havielewani, hata mtu akijaribu kushikanisha anaongea nini huyu. Sasa unagundua hata hiyo andiko alishikani. Sasa mimi nilikuwa nahubiri bila ufunuo, direct. Andiko nikisoma hiyo ndio naenda nayo vile ambavyo inakaa. Ukishika kwanza Proverbs ilinisaidia sana. Unajua Proverbs si ufunuo unatafuta hapa. Ushaijua hivyo? Proverbs hakuna ufunuo. Nani ameisoma Proverbs akwambia ufunuo tunaona hapa hakuna? Ile ni direct, ni vitu ya hapa. Ile ni direct vile ambavyo inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni mau. Inakuambia part A na B, positive na negative. Kwa hivyo uchague ufuate hii ama ufuate hii. Inakuanga direct. Sasa Proverbs kwa sababu hii kuhitaji ufunuo, mimi ningesoma tu kwa nyumba nisikie andiko nimegonga moyo wangu pap. Kwa hiyo Proverbs nimetoka na hiyo. Nilikuwa natoka napiga magoti naambia Bwana asante, naenda kuhubiri, naenda kuhubiri, najifunika kwa damu ya Yesu Kristo, mashetani hawataniona. Biblia ndio hiyo nayo nimeenda. Nasimama kwa barabara. Of course unaanza na kusalimia watu. Mimi sisemangi Bwana asifiwe kwa street. Nani atakujibu wewe? Nani atakujibu? Umejibu mtu ako kwa njia tu anasema Bwana asifiwe na wewe ukajibu ukipita amen, hata kama umeokoka. Hawajibingi. Sasa nilifika mahali nikaboeka, mimi I don't ni ahubiri tu. So nikienda nikisimama nikaanza mwanzo mwanzo, Bwana asifiwe. Wamenyamaza. Bwana asifiwe. Nikijaribu kuongea hapa hawajibu. So hiyo kitu ikatokanga ndani. Hiyo naisemanga kanisani, Bwana asifiwe. Maana nyinyi ni wazuri, wewe mnajibu. Jipigie makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. So nikitoka ninaanzia pale, naanza kuhubiri. Katika hiyo safari mpendwa ya kungojea Mungu, hata katika kazi ya kuhubiri niliona mengi kwa barabara. Unapambana na mawazimu, saa zile unahubiri ndio sasa umesimama kama hapa, wazimu naye ndiye anapita kutoka huko, anapiga kona hii, anakimbia, anainama, anafanya vitu. Unajua sasa ako between you and the people wenye unahubiria, wenye wako pale biashara zao. Sasa akianza vituko watu wa kuangalia, ni yeye wanaangalia na wanacheka wazi. Sasa hizo ni challenges zilikuwa napitia kila wakati. Watoto pia ni wazuri, lakini walikuwa wananitesa. Watoto wanakaa pale wakiwa pamoja, chochote naongea amen, na wanacheka. Unajua sasa hawasemi kwa moyo, wanafanya kama jokes. Unasikia mtoto amen, Yesu akasema amen. Sasa wana disturb, wana distract kila kitu, na una asha kwa street, una asha kuambia nyamaza. Hizo ndio challenges nilikuwa napitia hapa na pale. Halafu mtu mwingine ananisumbua, alikuwa ananisumbua sana ni mlevi. Mlevi anasimama pande ile mwisho. Wakati unasema Yesu anakupenda, na anasema kutoka pande ile ni uongo. Na unapata mnabishana. Mwingine anasema ukijaribu kusema na Yesu akasema, sasa ile una shout kabisa. Akiwa upande anasema kwa wewe ni nabii wa uongo. Sasa unaona mpaka siku moja alinitoa, nilifunga Biblia nikaenda, utabishana wewe. Utaendelea kubishana mlevi. Sasa those are the challenges. Unapata unaweza achana na kuhubiri kabisa, useme mimi sitawahi hubiri, niachane kabisa. I'm telling you it was very challenging kwangu, maana sasa mpaka nilikuwa nauliza Mungu, umeniita na uwezi tu yule mlevi aende ndio nihubirie watu wako vizuri. Ananijibu mnapishana na watu nao, watu nao, watu. Badara sasa wafanye nini? Badara wanifukuzie mlevi ndio nihubiri, wasaidie mhubiri. Bwana asifiwe. Wao nao wanacheka wakijibu upande ule. Wanageuka sasa, yeye ndiye wanasikiliza, sio mimi tena. Unaona? Maki kitu inaniuma sana, ilikuwa inaniuma sana. Lakini Mungu alifika mahali akanisaidia. Bwana asifiwe. Nikawa sasa ninapoenda kwa evangelism, niko na prayer points. Tukienda nje, niko na prayer points ambazo ni main. Ninajua yale mapepo unapigana nao pale ni gani. Ninajuanga prayer points. Na nilipoanza Mungu akanisaidia kuomba kabla ya kwenda. Maana nishajua naomba na akili. Bwana asifiwe. Ni pepo gani unafunga? Hiyo maroho inayotumia watoto kufanya dhiaka. Unajua si Mungu. Ni Mungu kweli, unaona hapo? Wakati wanaitikia amen wanaharibu. Sasa hayo maroho nayafunga kabisa. Secondly, hiyo maroho inayotumia walevi kwa sababu sasa hawako stable kwa akili zao. Hiyo yote pia nafunga. Jambo la tatu, mawazimu. Unajua wazimu ni custodian ya mapepo ya maeneo kama hayo. Ukiona wazimu hapo ndio, hiyo ndio makao yao. Hiyo ndio makao. Ukiona wazimu katika town yoyote, hayo ndio makao ya mapepo yanayotawala maeneo hayo. Na ndio unaonanga haikuangi rahisi mpaka uingie to the realms of the spirit ambazo ni kubwa sana kuja kukomboa mtu ambaye ni wazimu. Bwana asifiwe.
Sio rahisi hata kidogo. Unaona Yesu wakati alikuwa anavuka ile ng'ambo ya pili, nini kilifanyika kwa bahari? Karibu wakufe. Zile pepo zilijua anaenda kuzing'oa, zikaanza kufuruga, zilitaka kuwamalizia baharini. Lakini shukuru Mungu ya kwamba Yesu alikuwa pamoja nao. Bwana asifiwe. Akawasaidia. Alipofika pale alikomboa yule mtu. Na ikawa Biblia in fact hata inatuonyesha alipomaliza walirudi. Waliingia kwa meli. Mission ilikuwa ni kukomboa yule. So hayo maroho ninafunga. Vitu zingine ndogo ndogo hapa disturbance, baka zingine hata tena zilikuwa zinanisumbua ni wamama wa sokoni. Wamama wa sokoni wanashikana vita hapo na wewe unahubiri. Wanashikana sasa, wewe usiniletee, usiniletee yako, usiniletee yako. Wanakamatana, na wakikamatana sasa mhubiri sasa naye atakusikiliza tena. Watu wote wameangalia vita pale. So those are the challenges ambazo nilikuwa naona katika eneo ambalo ni langu la mwito wangu na kuhubiri mtaani. Bwana asifiwe. Na kuhubiri mtaani. Naona muda unakimbia, lakini Mungu atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Hebu tuangalie andiko katika kitabu cha Isaiah 45 verses 15. Isaiah 45. Look at this. Hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, he Mungu wa Israeli mwokozi wangu. Bwana asifiwe. Tunaona maandiko yanatuonyesha ya kwamba Mungu anajificha. Ushaifikiria kitu kama hicho? Yaani Mungu akuokoe na ajifiche. Ushaijiuliza swali kama hilo, kwa nini Mungu anajificha? Kwa nini huwa anajificha? Anajificha kama vile tulisoma katika hiyo Acts ya kwamba ili tumtafute. Bwana asifiwe. Anajificha ili tumtafute. Na tunamtafuta Mungu kwa njia gani? Tunamtafuta Mungu katika maombi. Tunamtafuta Mungu wakati mwingine hata katika kutoa. Tunamtafuta Mungu katika kufunga. Tunamtafuta Mungu katika kusoma neno. Bwana asifiwe. Lakini njia ambayo ni main kabisa ya kumtafuta Mungu ni katika maombi. Bwana asifiwe. Kwa nini ajifiche na atake sisi tumtafute? Number one, wakati ambapo tunamtafuta Mungu wetu, kila ambacho kinafanyika ni kwamba our flesh, hiyo ndio process ambayo flesh yetu inakufa. Yes, katika maombi hiyo ndio njia peke yake. Katika ile hali ya kuumia, unamtafuta kwa uchungu, unamtafuta kwa kufunga na kuomba na kuendelea kumtafuta, unaendelea kutiisha mwili. Wakati unamtafuta ndio wakati ambapo flesh yetu inakufa. Na Mungu anajua akiendelea kuonekana katika maisha yako kila wakati, I'm telling you, hakuna siku utaomba. Hakuna siku utaomba. Ushaigundua ya kwamba kanisani, Bwana asifiwe. Ushaigundua ya kwamba kanisani hata washirika wengi unapata ya kwamba watu wengi wanakuanga kanisani wakati mambo ni mazuri sana. Wakati mambo ni mazuri. Na yanapoharibika kuna wale wanatoka. Lakini kila ambacho ni cha kushangaza ambacho ni main kabisa unapata wanapobarikiwa na kutoshereka hapa na pale, hata kuja kanisani sio rahisi. I'm telling you. Hata kuja kanisani wakati ambapo mtu ametoshereka, ana kila kitu, unagundua ya kwamba sio rahisi, sio rahisi. Alison Ng'ang'a akawa anahubiri siku nyingine ya kwamba alikuwa anapitia hali ya finance sana wakati wa uchungaji wake mapema kanisani. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Sasa wakati alikuwa anapitia hayo mambo ambayo ni mazito katika maisha yake na huduma kanisani, alikuwa anasema ya kwamba kuna wakati sadaka alikuwa anaokota ya shilingi 300. 300. Unashindwa uanzie wapi, ufanyie nini kila kitu. Yeye ndiye alikuwa anaichukua. Sasa hata kanisa ilikuwa ndogo sana. Siku moja mtu akambariki na 50,000. Akiwa anakuja kanisani hivi, anakazieka kwa mfuko. Anasema ya kwamba hiyo siku akiwa anahubiri hata pale mbele, mkono ulikuwa unaenda peke yake anagusa. Unajua hiyo ni miaka ya kitambo. Siku hizi hata 50 ukipewa si kitu kubwa sana. Bwana asifiwe. Hiyo ni miaka yenye sasa ukilinganisha hiyo pesa na saizi, hiyo ni kama uko na shilingi 400,000 kwa mfuko. Bwana asifiwe. Sasa alihubiri hiyo siku akiwa na hiyo, anakumbuka. Unajua sasa ukiwa unahubiri hubiri unakumbuka ya kwamba nitaenda nianze kununua ka TV. Unaona kitu kama hiyo? Ukiwa unahubiri mbele ya watu unapata wazo limeenda ya kwamba in fact hata landlord alikuwa ameniambia atakuja, nitaenda nimlipe tatu mara moja. Na vitu kama hiyo. Sasa unapata umetoka kwa ufunuo wa neno la Mungu, kwa sababu hizo vitu zinakudistract pole pole.
Alipojaribiwa na Mungu hiyo siku, hata wakati walitoa sadaka aliambia yule anahesabingi, hiyo leo naweza enda nayo. Na huyu mtu akashangaa, pastor leo ameniachia pesa aje? Pesa ambayo ni ya sadaka. Leo mimi ndiye amebariki nayo. Mungu akaja kugundua ya kwamba achaiva pande ya kushika pesa mingi. Na akamwambia umeanguka mtihani. Umeanguka mtihani. So kuanzia hapo tena alimwingisha kipindi cha kumtengeneza. Bwana asifiwe. So wakati ambapo Mungu anajificha katika maisha yetu, tumesema ya kwamba anajificha ili tumtafute. Na tunapomtafuta our flesh ndio wakati inakufa. Bwana asifiwe. Na flesh yetu ikikufa, hiyo ndio wakati ambapo unapata kwamba tunaweza kumtumikia Mungu kwa njia ambazo alikuwa anataka katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na pia jambo la pili ambalo linalofanyika wakati ambapo Mungu anapojificha katika maisha yetu, wakati ambapo huoni Mungu katika maisha yako popote kabisa, kuna mambo anadili nayo bila wewe kujua. Kuna mambo ambayo yangekuzuilia katika destiny yako wakati ambapo utakuja kuwa mtu mkubwa. Unagundua ya kwamba hayo mambo yote uyaondoa. Bwana asifiwe. Anayashughulikia bila kujua. Anayashughulikia bila kujua. So kila unapaswa kujua kila wakati, what am I supposed to do at such a time katika maisha yangu? Maana Mungu naye hawezi akakuacha hata kidogo katika jina la Yesu Kristo. Na tunapoangalia andiko lingine, ni kwa nini majaribu haya yanakuja katika maisha yetu? Ni tumesema ni kwa sababu ya kuingishwa katika viwango vingine. Tukiangalia andiko katika kitabu cha Luka 9 mstari wa 18. Luka 9 mstari wake wa 18. Maandiko yanatuambia hivi: ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye. Huyu ni Yesu Kristo. Akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Wakamjibu akisema, Yohana Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Akawaambia, nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani? Petro akamjibu akasema, ndiwe Kristo Mungu. Akawaonya akawaambia, msimwambie mtu neno hilo. Twende mbele kidogo. Akisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, siku ya tatu atafufuka. Bwana asifiwe. Ningelipenda uweze kuelewa ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa anauliza hili swali wanafunzi wake, Bwana asifiwe. Kumbuka alikuwa amekaa nao muda mrefu sana. Amewafundisha mafundisho mengi sana. Amewatolea mifano ya kila aina, the parable, different kinds of parables aliwatolea hapa na pale akiwafundisha. Ilifika mahali Yesu akitaka kujua wamefika wapi. Bwana asifiwe. Wamefika level gani? Na ndio sababu aliwauliza watu, alitaka kuona kwamba hao watu vile nimefundisha kila kitu, nimewaelezea mimi na Baba ni mmoja, kama vile Baba na mwana wa mmoja, au mengine mengi amewafundisha hapa na pale. Alitaka kujua, je, wamefika mahali ambapo wananijua? Wamefika mahali ambapo wananifahamu? Akaanza na kuwauliza swali la nje tu, watu wanasemanga mimi ni nani? Akagundua wengine wanasema manabii, nabii, wengine wanasema ni Eliya, wengine wanasema kwamba wewe ni Yohana Mbatizaji. Okay. Akarudi sasa kwa akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Kwa maana walikuwa ashawafundisha mengi zaidi. Unajua hujai kosa darasani mwanafunzi ambaye ni sharp. Bwana asifiwe. Na Petero alikuwa huyo wa kimbelembele sana. Huyo ambaye alikuwa anajibu maswali haraka haraka. Akasema yes, wacha nijibu. Na akafunuliwa. Alipofunuliwa ya kwamba wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, aliye hai. Wakati alitaja hiyo mara moja pap. Bwana asifiwe. Ukisoma kwenda chini utaona hiyo. Wakati alitaja hiyo, Yesu aliwaambia, shh, nyamazia hapo. Sasa nimejua mahali ambapo mmefika. Bwana asifiwe. Nimejua ile level ambayo mmefika.
Najua mahali mmefika. Akaanza sasa, yani ukiangalia andiko nilikuwa naliangalia nikiteremka kuanzia hapo mafundisho. Sasa alianza kuambia mambo waziwazi, hakuwa anaficha. Unaona, ameanza kuambia mjue ya kwamba, akisema imempasa mwana wa Adamu kupata mateso. Haya mambo hakuwa anawaambia mwanzo. Bwana asifiwe. Alikuwa anaongea kutoka nyuma kwa njia ambayo na njia nyingine, lakini hakuwa anawaambia direct. Akisema imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu atafufuka. Si unaona hapo ndio Petero aliruka tena akaona, ai, eti Yesu ateseke, mwana wa Mungu. Ha, wewe huwezi teseka. Hii ndio time alimrukia. Alimrukia akamwambia akaona, hapana, wewe huwezi teseka hata kidogo. Wakati anamwambia huwezi teseka, yani Petero mimi nashangaa. Dakika moja amefunuliwa na Mungu ya kwamba wewe ndiye Kristo, ametumika na Mungu, si ndio? Wewe ndiye Kristo. Na dakika moja tena unaona Yesu akimkemea akimwambia nyuma yangu shetani. Tena ametumika na shetani mara moja kuzuia mapenzi ya Mungu. Zaidi hii amefunuliwa na Mungu na Yesu Kristo alimwambia ya kwamba umebarikiwa wewe Petero Barayona, kwa sababu huo ufunuo haukutoka kwa wanadamu, umetoka kwa Mungu. Amefunuliwa na Mungu. Tena dakika moja wakati Yesu tena, kwa sababu nadhani ya upendo, ndio huyo anataka kuzuilia tena mapenzi na shetani, na Yesu anamwambia nyuma yangu shetani. Bwana asifiwe. Sio kama mnaona kitu mara pale. Sasa unaona Yesu amefika mahali mpaka ameona level hawa watu wamefika, sasa anaweza share nao mambo ya ndani zaidi. So wakati umejaribiwa, wakati umepitia mambo viwango ambazo Mungu anataka katika maisha yako, na kuambia ataanza kukuaminia mafunuo. Bwana asifiwe. Ataanza kujifunua kwako na kukuonyesha yeye ni nani kamili. Ameanza kuambia wanafunzi wake hapa sasa ya kwamba wasiwasi hawafichi. Kwenda chini, naona anawaambia ya kwamba inapasa kila mtu atakayenifuata ajitwike msalaba wake na anifuate. Mambo mazito, msalaba wake. Wewe unaweza beba msalaba? Ni kupepa yale mateso Yesu alipepa yote. Yote. Sasa anawaambia hata nyinyi, alikuwa anawaambia direct ya kwamba hata nyinyi mtakufa vile ambavyo nitakavyokufa. Bwana asifiwe. So tunapopitia mambo haya, Mungu anatuandaa tufike mahali ambapo tunaweza kupepa kwa uzito hii injili. Kumbuka Yesu alisema ya kwamba kama wataniua, kama vile wataniua, hata nyinyi watawaua. Na unakumbuka wanafunzi wa Yesu Kristo wengi wao walikufa tu kama vile Yesu alikufa. Bwana asifiwe. So hiyo ni kusema ya kwamba hiki kitu ambacho tumepokea ndio Mungu afike mahali ambapo anaturuhusu tuweze kupepa ule uhai kama ule ambao aliweza kupepa. Lazima tufike mahali ambapo tunakufa. Bwana asifiwe. Tunakubali kupitia mambo yote ili tuweze kufa. Na jambo lingine tunaona ni kwamba wakati tunapitia mambo mazito, kile kinafanyika ni kwamba huwa tuna develop kenye tunaita patience. Kusoma James 1 verses 2 inatuambia ya kwamba hayo mateso ambayo tunapitia hapa na pale, ambayo tunapitia magumu hapa na pale, kila ambacho yanaleta ni patience, ambayo ni saburi. Saburi. Ndugu zangu, hesabuni ya kwamba ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Hiyo tulishaangalia mapema, twende mbele. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Bwana asifiwe. Huleta saburi. Hiyo ina maana mpendwa ya kwamba patience ndio Mungu anataka. Uwe mtu ambaye ni wa kungojea. Uwe mtu ambaye ni wa kungojea mpaka dakika ya mwisho. Persistence, unangojea Mungu, unasema ya kwamba najua atakuja kwa wakati fulani katika maisha yangu. Twende tu kwa haraka. Jambo lingine tunaona ni kwamba tukiangalia katika kitabu cha Ayubu 1 mstari wake wa 6, Mungu anajisifia wewe mbele ya shetani. Wakati ambapo tunapitia mambo mazito, ni Mungu amekupenda na wamesimama moja kwa moja na shetani kujisifia. Yaani Mungu anajivunia wewe wakati ambapo unapitia moto mzito. This is what the Bible says. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele ya za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na huku.
Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Wakati huo Ayubu hajui chochote. Bwana asifiwe. Ayubu hajui ile conversation wakati ambapo umejikaza unafuata njia zake Mungu. Mungu anadiscuss na shetani, lakini Ayubu hajui chochote. Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Wakati unatembea katika ukamilifu, ina maana wakati unapitia majaribu, mpendwa, tayari Mungu ashapima na kuona wewe ni mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu anamcha Bwana bure? Wewe huku mzingira kwa ukingo pande zote, Wewe huku mzingira kwa ukingo pande zote. Ina maana wakati hata unapitia mazito, nilikwambia kwamba bado Mungu yuko na wewe. Bwana asifiwe. Anatuambia katika ile Isaiah, although hatuendi huko saizi, Isaiah 43 from verse 1, anasema ya kwamba upitapo kwenye moto nitakuwa pamoja na wewe kukulinda. So unapopitia challenges fulani katika maisha yako, elewa na kujua ya kwamba Mungu amekuzingira. Unapata ndio hauna hii ya kupeleka watoto shuleni, lakini Mungu amewalinda na afya. Bwana asifiwe. Ameprotect. Unapata hauna hiki na kile, hauvai vizuri, lakini una afya nzuri. Bwana asifiwe. Niliwaambia kwamba nilikuwa napitia wakati fulani nikawa niko mgonjwa kidogo, nikapewa dawa fulani ambayo ilikuwa inafanya nikule vibaya. Nilikuwa nakula vibaya sana, sipendi hata kidogo. Can you imagine mtu ukiangusha unga nusu mara moja na hata usikii mahali imeenda. Nasikia ni kama ilipotelea na huko. Ulikuwa unaangusha, kumbe ni ile dawa ilienda ikaosha pipes za tumbo zote, kila kitu. Chakula ikiingia mimi sijui mahali inaenda. Na ilikaa kwa muda, ilienda tu ikirecover pole pole mpaka nikarudi square. Unaona? At the same time, although kuna season now nilikuwa hicho kipindi kilipokuwa kinaendelea, Mungu alinijibu the same same kama yule mtu mwenye alikuwa anani encourage. Enyewe niliombea hiyo kitu mpaka nikaona akitoki, Baba nisaidie, nisaidie. Hiyo hali niondoke ndani yake. Sioni kama naenda vizuri hapa na pale, nikiwa nanungunika, Bwana usiponisaidia hapa hivi. Roho Mtakatifu akaniuliza, kwanza hiyo hali itaondoka wakati utaanza kunishukuru kwa sababu unakula. Wakati utaanza kunishukuru kwa sababu unakula. Maana kuna wenye hawana appetite hata kidogo. Kuna ndugu mwingine alienda kwa hoteli pale Nakuru. Wakati alienda kwa hoteli, mpendwa, ameingia kwa hoteli ambaye ni in fact alikuwa mwenye hoteli. Hoteli hizi kubwa. Zile hoteli ambazo unaona kwamba ukilala hapo usiku mmoja ni 5000. Alipoingia kwa counter akaona kuna jamaa alikuja na mtu fulani, wakaketi kona, akamnunulia chakula na akaenda. Huyu jamaa anapiga vijiko shwa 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 shwa, shwa, pilau, hakuna kitu. Na huyu mwenyewe alienda akasimama kwa counter akaangalia vile yule anakula, akamaliza. Akaenda paka mahali yako, akamuuliza, umetosheka? Naweza kuongezea? Na akamwambia, ukitaka mimi naweza kula. Jamaa alikuwa ni wa mtaani, unajua za wale nao washibagi ovyo. Akasema, mimi niko sawa, lete, lete tu. Akaleta ingine akamwekea. Jamaa akapiga mara moja, akamwongezea chai, akashiba. Sasa alipokuwa anatoka huyu mwenye hoteli alimwambia, nimeangalia vile unakula vizuri, nimetamani hiyo appetite uko nayo. Akamuuliza, kwa nini una appetite? Mimi kachakula ninakula ni hivi kadogo na ni kujilazimisha ndio nisikufe. Hana appetite lakini ako na pesa, ako na mali na kila kitu. So Bwana akaniambia ile siku utaanza kunishukuru kwa sababu unakula, ndio nitaondoa hiyo ulafi mwingi. Bwana asifiwe. Ndio nitauondoa. Na ukweli nilipoanza kuambia Bwana asante, ilikuwa kesha ya Tuesday, nikashukuru usiku nikasema, Bwana asante, mimi hakuna kitu sikuli, kila kitu ukinipatia nakula tu Bwana, nashukuru, nashukuru, nashukuru. Mungu alienda polepole akiregulate mpaka akanirudisha square mahali ambapo nilikuanga. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So unaona inawezekana kwamba unapitia hali fulani, lakini bado Mungu amekulinda, amekulinda, amekupa afya njema na kila kitu. Na hapa sasa maandiko yanatuambia kwamba wewe huku mzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake, umeibarikia nayo mali yake, umeongeza katika nchi. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwenda hapo chini ndio wakati Mungu alimruhusu shetani, enda, enda jaribu, enda jaribu, chukua kila kitu uone kama huyu mtu atanikataa. So vitu zingine wakati ambapo tunapitia, Kila ambacho kinafanyika ni kwamba Mungu ameona ya kwamba wewe ni mtu ambao unapendeza machoni pake, na wamesimama wanapishana na shetani. Enda mjaribu uone kama atafanya. Hakuna kitu atafanya. So wakati ambapo unanungunika katika hali yako na kuondoka, kile unafanya unamwangusha Mungu. Bwana asifiwe. Unafanya Mungu ashindwe mbele ya shetani, maana wamesimamiana mmoja, huyu hawezi nikataa, huyu ni mtumishi wangu, huyu nitatembea na yeye, huyu hawezi, hata uende uchukue kila kitu. Na kila ambacho kinatuonyesha ni kwamba Mungu alikuwa very sure. Na ukweli alipochukua kila kitu mpaka watoto, Ayubu alipiga magoti akasema jina la Bwana na litukuzwe. Bwana asifiwe. Na baadaye alipozidi kumjaribu hata katika afya, na tena shetani akaingia mke wake, akasukuma akakuja kumwambia tukana Mungu na ufe. Ni shetani mwenyewe alikuwa anaongea pale. Tusi huyu Mungu, kufuru huyu Mungu ukufe. Mbona unateseka kila wakati? Kila ambacho Ayubu alifanya, alikemea mke wake akamwambia, kwani tunaweza kupokea mema kutoka kwa Mungu. Tunaweza kupokea mema kutoka kwa Mungu na tusipokee na mabaya pia. So in as much as tumepokea Mungu na unataka kila kitu kizuri kutoka kwake, bado hata mabaya yatakuja. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuonyesha hivyo ya kwamba hatuwezi tukapokea yaliyo mazuri tu kutoka kwa Mungu. Hata mabaya ni sehemu ya hii safari ya kumngoja Bwana. Bwana asifiwe. Ya kupokea kila kitu. Tuna meza yote. Mungu akawa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba mkule mpaka mboga chungu. Mboga chungu. Walizoea nyama tu ya kwale. Sikianguka wanakula nyama, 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 nyama. Mungu akaona hawa mnazoea vibaya. Mkule na hiyo mboga chungu pia. So na Kristo unapata kwamba mboga chungu inapokuja tunanungunika. Mbona napitia haya? Hii ni kusema mbona hii mboga ni chungu hivi? Na tunafaa kumeza yote. Bwana asifiwe. Kula chumvi, kula sukari. Kula chumvi, kula sukari. Kula chumvi, kula sukari. Kula sukari peke yake hiyo ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Na Mungu alijua lazima tu balance both sides, kwa sababu anataka tuwe Wakristo ambao tumekomaa. Wakati ambapo unapiga saluti unasema hii hali imekuja na bado nitasimama, nitazidi kusonga mbele. Mungu si wa mazuri tu, hata katika hili najua ya kwamba bado Mungu atazidi kunitetea. Bwana asifiwe. Hilo jambo linafanya Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi mpaka anasimama, hai, huyu mtu amenipendeza. Bwana asifiwe. Hiyo hali amepitia bado anaendelea kunisifu. Amuka hata usiku mpendwa, saa zile mambo ni mazito, hauoni. In fact mimi karibu hiyo season iliyokuwa ya kufungiwa nyumba, karibu nipatwe na pressure. Roho ilikuwa inapiga kama inataka kutoka. Juu sasa unajua mjamaa na maagent ni wabaya, wanakujanga asubuhi. Saa zile hata umetoka kesha ndio umejiwekelea kidogo, hujalala. Wanakuja na huyo alikuwa anabishana na mguu. Apishi na mkono. Unasikia kuku? Hakuna mtu hapa. Anajua huyu anamsumbuanga alipi. Na si eti silipi, sina. Sasa jamaa alikuwa anakuja anagonga mlango na mguu. Anaingia, anatoka, alikuwa anakuja amevalia helmet. Sasa nikichungulia kale kanini hivi, naona helmet, najua ni yeye, huyu si mtu mwingine amekuja. Sasa ilikuwa inanisumbua ndani kila wakati. Ilikuwa inanikula. Lakini kuna wakati mpendwa, katika hiyo hali, amuka usiku, inua mikono na umwambie Mungu ya kwamba hata katika hii hali ninajua ya kwamba mimi sijui itaenda muda gani. Bwana asifiwe. Sijui itakaa muda gani. Unamshukuru Bwana, unamshukuru kwa sababu ya wema wake. Asante kwa wokovu, asante kwa hili, asante, asante, asante. Hata likikuja, hata ukilikuta linakuwa ni kitu kadogo sana. Bwana asifiwe. Lakini ukiona hali imeinuka katika maisha yako na ukaacha kumshukuru Bwana, kuna question mark. Kuna mahali umeanguka kidogo. Bwana asifiwe. Hali isikutoe, Mungu anaona na atakusaidia. Bwana asifiwe. Atakutetea katika kila hali. Majaribu hayana budi kuja. Hivyo ndio Biblia inasema. Hayana budi kuja. Lazima atakuja. Lazima atakuja. Lazima atakukuta wakati wowote. Na kila ambacho unapaswa kufanya ni uelewe, now that imefika, what will I do? Sasa imefika, nitafanya nini? Hakuna kenye unaweza fanya hata kidogo. Tusije tukamwangushe Bwana. So kwa haraka kila ambacho ningependa kukuambia, jinsi ambazo ni ya kuovercome, kama vile nimekuambia, kuwa mtu ambaye ni wa kushukuru kila wakati. Bwana asifiwe. Shukuru. Biblia inatuambia katika kitabu cha First Thessalonians ukisoma 5 from 16. Pray without ceasing. Pray without ceasing. Ameweka hilo, okay, ndio hiyo 16. 16.
Naona ya kwamba hiyo ndio wakati ambapo tunahitaji kumshukuru Mungu zaidi. Unampa sifa continuous, unalitukuza jina lake kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye aliye na uwezo wa kutusaidia katika jina Yesu. Maandiko yanasema furahini siku zote. Ina maana hiyo wakati unapitia mazito, kuwa mtu wa kufurahi. Bwana asifiwe. Kuwa mtu wa kufurahi. Ombeni bila kukoma. You are supposed to give yourself to prayer. Kuwa mtu wa kufurahi. Shangilia Mungu katika hiyo hali, kwa sababu Mungu halinganishwi na hiyo hali ambayo unapitia hapa na pale. Mungu si wa kulinganishwa na hiyo hali. Yeye ako na uwezo wa kukung'oa pale na akupeleke mbali zaidi kwa utukufu wake Mungu. Na maandiko yanasema omba bila kukoma. Wakati Mkristo, hilo ndio jambo la pili ningependa tuangalie, kuwa mtu ambaye ni wa kuomba bila kukoma. Mtu ambaye unaomba bila kukoma. Huo wakati unaona hali inakaa kukanganya, hata kama una kenye unaweza fanya, ingia mbele za Bwana kwa shukrani. Ingia pale, endelea kupigana. Kama umejazwa na Roho Mtakatifu, speak in tongues. Endelea. Kuna way unaendelea kutengeneza hapo bila kujua. Haujui kile unaombea. Bwana asifiwe. Kuwa mtu wa kuomba persistently, because ukizimwa hakuna wakati ambapo tena utapata. Sasa hebu niambie, ukicha kuomba wakati ambapo hali imeisha, unaona kabisa kweli ulipita hiyo mtihani au kupita. Bwana asifiwe. So we are supposed to pray without ceasing. Hali ikikuja, wewe endelea katika maombi. Vile ulikuwa umeweka programu yako ya kuamka masaa fulani, amuka, shukuru Mungu. Shukuru Mungu. Ukiona wewe shukuru, imba. Imba pale. Imba, muimbie Bwana. Ukimaliza shukuru, toka pale. Endelea mbele kila wakati. Hiyo hali jua ya kwamba iko hapo kwa muda ambao ni mfupi. Mstari wake wa 18 inasema ya kwamba shukuruni Bwana kwa kila jambo, kwa kila jambo, yakicha mazuri, yakicha mabaya, give thanks to God. Maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. So when we are in that situation, we are supposed to be people ambao ni waombezi kila wakati, tunaendelea na maombi na unaondoa kwa mambo yataenda sawa. Tukisoma andiko katika kitabu cha 1 Corinthians 40, no, 1 Corinthians 10 verses 10. Tunaona jambo lingine mahala pale. Na kitu ningependa kukwambia ni kwamba katika hiyo hali usinungunike. Bwana asifiwe. Ukinungunika umejimaliza mwenyewe. Maandiko yanatuambia hivi, wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika. Hao ni wale wana wa Israeli katika jangwa, wakauawa na mharibifu. Ina maana wakati mtu ananungunika, si Mungu anaua, ni mkono anaondoa, adui anapita na wewe. Wakauawa na mharibifu. Wala tuendelee mbele. Basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na misho ya nyakati. Bwana asifiwe. Mambo yote ambayo tunasoma katika Biblia yanatuonyesha watu waliokuwa katika hali kama ile ile ambayo uko ndani yake. Bwana asifiwe. Wakati umejipata kwa situation kama hiyo, elewa ya kwamba you are not the first one. Kuna wengine walipitia hapo hapo, na walipitia wengine wakakufa, walipitia wengine wakaishi. Na maandiko yanasema yaliandikwa, tukapewa Biblia ili kwamba tukisoma tunaona vile ambavyo walivyoteleza wakafanya asiyofaa, wakafanya nini, walifanya nini ambaye hawakufanya, wakaangamia, ili tujifunze. In fact we are living in the generation ambayo tuko advantage sana, very much advantaged, kwa sababu sisi tunasoma tu na kuelewa. Watu wengine hapa ilikuwa mara yao ya kwanza, na Mungu anaangamiza kwa sababu yetu kuja kujifunza. Bwana asifiwe. Kwa sababu yetu. Kwa hivyo saa hizi ukiona uko katika jaribio ambalo ukijaribu kulitafuta kwa Biblia haulioni, yawezekana hiyo ndio ile tulikuwa tunaangalia jana na juzi, ya kwamba huenda ni mlango umefungua, hii kitu hakuna hapa. Ikiwa unaangalia Paulo hakupitia hii, Petero hakupitia hii, Yesu hakutuambia habari ya hiki kitu ambacho unapitia, basi jua umepotea. Sasa hapo the only option, cry for the mercies of God. Lilia rehema zake Mungu sikutoe. Umeanguka kwa shimo na hakuna mtu anakuona hiyo shimo ulianguka. Haiko kwa Biblia. Bwana asifiwe. Yes, hapo inawezekana kwamba ni mlango ulifungua mwenyewe. Jambo lingine ni kwamba, jambo lingine ambalo tunaona ni kwamba wakati ambapo tunaomba Tunasaidika, tusije tukaingia katika majaribu. Hiyo utaipata katika kitabu cha Luka 22 mstari wake ukiwa ni wa 40. Luka 22 mstari wake wa 24, yani wa 44. Maandiko yanatuonyesha Yesu Kristo alipofika mahali pale aliwaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni. So wakati ambapo tunaomba ukiwa katika hiyo hali ambayo ni ya mateso, ili usiche ukateleza ukaona kana kwamba ni Mungu anakuachilia, ni Mungu anakuachilia. Unapoendelea kuomba Mungu anakusaidia. Another thing tunaona ni kwamba kuwa mtu ambaye ni wa kusoma neno la Mungu kila wakati. Neno la Mungu limefanyika encouragement katika maisha yangu. Unagundua yani ukifungua Biblia ukisoma, kabla nimalize, kila nilikuwa nanungunika ndani yangu ninapata jibu. Bwana asifiwe. Ukisoma Zaburi hapa na pale, kwanza Zaburi ni nzuri sana wakati ambapo mtu ako kwenye majaribu mbalimbali, inakuonyesha ya kwamba unaweza toka. Kama fulani alitoka, naweza toka. Ukiangalia katika Biblia unaona sasa hapa kumbe kuna mtu alipitia kitu kama hiki, alifanyaje akatoka. So usipokuwa na ufahamu wa neno la Mungu utagundua ya kwamba katika hiyo hali huenda ukatumbukia milele. Bwana asifiwe. Yawezekana ya kwamba umepitia hiyo hali na ukaona kwamba mahali ambapo umefika Mungu hayuko karibu na wewe. Nimekuja nikwambie ya kwamba Mungu yuko karibu na wewe na anaenda kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Hebu tusimame juu kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Naamini Mungu anaenda kutubariki katika jina la